Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Kwani shida nini? Nimekukosea nini? Hmm? Kwa nini unanifanyia yote haya? Hmm? Jaribu kunielewa. Mbona najitoa sana kwako? Unachokihitaji nakupatia. Kwa nini unakuwa hivi? Mi siwezi, nakupenda. Jaribu kunielewa. Jaribu kuelewa moyo wangu. Nakupenda. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Wewe mwenyewe unajua siwezi kuishi bila wewe. Hapana, usinifanyie hivyo. Unaniumiza.
Dada yangu, kwa nini unalazimisha mapenzi? Kwa nini ujishushe kwake? Kwani amekuoa au amekutolea barua? Kwani ameshakuja kwenu kujitambulisha kwamba anataka kukuoa? Sasa kama yote hayo hajafanya, maana yake ni kwamba wewe sio mwanamke ambaye anakuhitaji katika maisha yake, bali yupo na wewe kwa ajili ya kujipoza koo tu pindi anaposikia kiu. Yaani yupo na wewe kwa ajili ya kukutumia tu, huko akimsubiri mwanamke wa maisha yake. Eti unamwambia, "Oh, mi siwezi kuishi bila wewe." Huwezi kuishi bila mtu ambaye hahitaji na wala hafikirii kuishi na wewe. Da, kweli mapenzi ni uchizi. Au ndo tuamini kama kweli wanawake mwalimu wao ni kipofu? Mbona inashangaza. Tena upo tayari kukosana na wazazi wako wenye malengo na wewe kwa ajili ya mtu asiyekuwa na malengo na wewe, au kisa anakugeuza geuza, eh? Mi nadhani huijui thamani ya mwili wako. Acha wakuchezee kama mpira, ikitoka kwa huyu inakwenda kwa yule. Si hujui thamani ya mwili wako? Tena ngoja niwakumbushe wanaume wenzangu, kuna ya kunywa na ya kupaka.